Mjeshi na kamanda na nyota ninayo, ila kwenye mapenzi na sota. Kama mapenzi angekuwa ni nyumba, basi mimi ningalikuwa mchanga na tofali. Nitampenda nani kama sio wewe? Basi nambie. Utakuwa unajiuliza kwa nini nimeanza na maneno hayo. Hiyo ni verse ya Harmonize katika nyimbo aliyoshirikishwa na msanii wake Ibra Tz ambayo inaitwa Tunapendeza. Sasa iko hivi, haya maneno alikuwa anaimbiwa mwanadada Kajala Farida ili aweze kurejea katika nyumba ya Harmonize, kwa maana zimekuwa kuna tetesi nyingi nyingi kabla ya nyimbo hii kutoka, kukiwa kuna mambo kadha wa kadha, wengine wakisema ni kiki, lakini mwamba alikuwa yuko serious, anamtaka Kajala ila ni kwa chini chini. Hayo ni mambo ambayo tunakupenyezea hapa hapa ndani ya Perfect Media TZ. Lakini sasa mchana wa leo Bimdada baada ya kusikiliza hiyo nyimbo ameweza kujibu na ametuma ujumbe mzito kwa Harmonize na kusomea kwa kifupi, alafu nitakuonesha hapa utasoma. Ameweza kuandika kuwa tofautisha mtu ambaye anakufanyia dharau makusudi au mtu anayekosea kwa bahati mbaya, na kwa mara nyingine usimpe mtu nafasi ambaye amekosea kwa makusudi au ambaye ni adui yako tu na akiwa anajua anachokifanya. Maana ukirudia nafasi ya pili ya kumkabidhi moyo wako utakuwa umeharibu kabisa hatima yako ya maisha. Kwa maana Bimdada anaendelea kusema kuwa yeye hayupo tayari na hawezi kabisa kuwa katika penzi na Harmonize. Ukisikiliza hii nyimbo ni kama mwamba analalamika kweli kweli, anaendelea kuzungumza, anamtaka Bimdashi. Ila sasa kikubwa ni wewe kuicheki hiyo nyimbo, kuendelea kuitafuta, nenda ukaisikilize ili ujue nachokiongea ni kitu gani, unajua naongea nini au unamaanisha nini. Hapo utakuwa umenielewa. Ni katika all digital platform kuweza kuipata hiyo nyimbo inaitwa Tunapendeza, na hapo kuna mambo kadha wa kadha utaweza kujua ni kwa namna gani huyu mwamba alikuwa amezama na ametumbukia katika penzi la huyu Bimdashi Kajala. Mimi niko hapa kama Mr. Informer kukupa update zote ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa entertainment na ulimwengu wa sports. Nipo Perfect Media TZ. Kikubwa zaidi usisahau kushare, kusubscribe, like and comment. Baada ya hapo una turn on notification ila kila nikiposti habari uwe mtu wa kwanza kuipata. Asante.